As-salatu khairun minan naum. Na waadhini yao katika tamko hili sio atamka vipi sijui, kila mmoja na vyake. Mwingine utamsikia as-salatu khairu khairu, wanatia wao mbele ya rea. Wengi wasikilizeni, mtasikia khairu, sio khairu, iko tanwini juu ya re, khairun iko nakira, as-salatu khairun, na ikiweko tanwini katika re na mbele kuna kuja mim, basi hiyo katika upande wa ahkami tajwid imepatikana hukumu ya idghamu naqis ma'al ghunna. Haya mambo ya dini bwana, yataka mtu asomeshe japo kidogo. Inasikitisha kwamba baadhi ya misikiti wamewatafuta watu wasiojua chochote ndio akaweka kuondoa adhini wao. Hakupitia mtu chochote, hakusoma tafiki, hata hizo babu maajaa hajui, atawekwa wewe ndio mwadhini wote kwa kiadhini hapa. Yaani ile kazi imefanywa ni duni ya mwisho, haina maana yote. Ile kazi bwana, kule kuadhini kumepatikana kwa sheria maalum. Watu walikuwa wanafanya mipango, labda tupige kengele kama Wanaswara, Mtume kakataa, labda tupige baragumu kama Yahudi, Mtume kakataa. Ikapatikana ile namna ya kiajabu ajabu, zikaja ruya masahaba wanaoteshwa usingizini, adhana itakuwa ni maneno maalum, Mtume anathibitisha kuwa ni kweli, innaha la ruya haq, ndoto ni ya kweli, na maneno yake basi ni kisomo, na kisomo kinafata mkondo ahkami tajwid, hukumu zile zile za kusomea Qur'ani ndizo unazozitumia kwenye kuadhinia vile vile, na sio kama itakuwa ni nyimbo mtu aimbe atakavyo yeye. Anakwenda mtu kwenye haraka zimepita mpaka anaimba nyimbo hasa hasa, si nyimbo adhana, ni wito maalum, ni maneno maalum ambayo ni kisomo. Maneno hayo ndani yake kuna kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa akbaria, Allahu akbar, Allahu akbar, na kuna kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu yeye yupo na kwamba hakuna kuabudiwa isipokuwa yeye. Katika adhana kuna kushuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Katika adhana kuna wito wanaitwa watu kwenye sala. Katika adhana kuna kuhakikishia watu mafanikio ya daima. Katika adhana kuna kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko na hakuna hafai kuabudiwa isipokuwa yeye, na kwamba Mwenyezi Mungu ni peke yake na Mungu ni mkubwa. Kwa hivyo Mtume anamwambia Abi Mahdhura, fa idha kana salatu subhi qulta, ikiwa adhana yako itakuwa ni sala asubuhi, utasema as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum. Na naum inamalizikia naum. Tamko la naum si mada kwa hakika pale ilipo wao na mbele yake kuna mim, madhali nyuma ya wao sakina kuna fatha, si mada, lakini.